Yes bwana, mambo vipi? Tizo Media, Tizo leo Ekembe nambari moko. As always bwana, leo niko na mwanangu, niko na mshikaji wangu, niko na rafiki yangu wa zamani sana. Bwana, it's Kate Kami, ama kwa kina zaidi acha basi mwenyewe introduce tu mwenyewe.
My name is Kate Kami kama Tizo alivyosema.
Au sio bwana?
Yeah.
Bwana, kutupata sisi hapa Tizo Media YouTube ya kwangu, Tizo Media TikTok, na Tizo leo Instagram na Tizo the Presenter page ya Umbea. Kate Kami, kwako ni vipi?
Kate Kami on YouTube, Kate Mukami _ on Instagram, Kate Kami on TikTok.
Au sio bwana? Dumuni ama tuseme tu kitu ambacho kimetuleta hapa by the way ni kuhusiana na tamasha ambalo lilifanyika jana bwana, katika ukumbi wa ile shule ya Wafaransa. Bwana, inaitwa hiyo jina inaitwa, hebu tamka hilo jina. Tamka hilo.
Alliance Francaise.
Alliance Francaise. Najua ushakuwa ushapata picha kamili ambapo jana tulikuwa na Susumila pale kwenye tamasha lile, na ilikuwa ni show kubwa sana kwa sababu mimi mwenyewe binafsi sikutarajia kama Susumila anaweza piga live show vile ambayo yani kiasi kile, yani in general by the way yani mimi nilipenda show kwa sababu ya vitu vingi tu. But before tuende hapo, Kate, hebu nipe tu general, yani generalize kiupande wako unaweza zungumzia show ya jana.
Misho ya kitu ambayo ilinifurahisha about jana ni watu waliweza kuturn up in huge numbers, and for the first time, mara nyingi ambazo zenye nimekuwa nikienda pale Alliance, watu hukuja, but watu hukuja so late, but yesterday people really kept on time.
Naam.
Poster ilisema gates will open at 5 and by 5 watu walikuwa pale.
Naam.
Like, it was a huge change.
Au sio bwana?
Yeah.
Kwa industry yetu. Bwana sana, nchi chini ameongea Kate ni ukweli kabisa. Yani kusema tu ku add on that ni kwamba tamasha jana lilikuwa la kipekee zaidi. Nadhani pia ni kitu ambacho kilifanyika kwa sababu ya Susumila si msanii mdogo. Unaona, ni msanii ni legendary, unajua. So kwa kitu kama kile kufanyika ni kitu kubwa sana. Tofauti na maybe show iliyopita ama ile inaitwa ni first edition ya Burudani, inaitwa Burudani Festival wenyewe wanaitaga ile.
Experience.
Ani, oh yeah.
Burudani experience.
Burudani, sorry, mimi naitaga Burudani Festival, kumbe ni Burudani Experience.
Yeah.
Ndio nilikuwa nasumbua na Susumila kimoja pale. Nataka kana nirekebishe, umesema festival, ni inafaa kuwa experience, au sio bwana?
Yeah.
So ni Burudani Experience ambayo ilikuwa inafanyika jana pale, ilikuwa kubwa by the way, na tume tu big up kwa timu nzima ambao walihusika, naongelea bwana pioneer mwenyewe ama the man behind that idea anaitwa Kalamoto Kiumbe, alifanya kazi fiti sana, ni idea poa by the way. And then first edition tulikuwa na Echo. Echo alifanya kazi fiti sana. Na niseme tu labda tofauti ya jana na show ya Echo, I guess ni ule ukubwa wa Susumila tu. Ukubwa wa Susumila. Susumila ni msanii mkubwa. So obvious vitu vingi vitafanyika pale vikubwa. Tukiongelea from the turn up ya watu walikuja pale walikuwa wengi, watu walikuja on time, pia the support ya wasanii wenzake. Nadhani uliona hiyo backup ya wasanii wake ilikuwa kubwa sana. Ulijiona msanii nani na nani pale?
Niliona kulikuwa na Kidis alikuwa, wasanii walikuwa, but tuseme tu wengine majina.
Oh, nakuelewa ni mzungu, najua mimi si, najua wewe. Nakuelewa, lakini wasanii walikuwepo wengi pale, naongelea kulikuwa na Kids the Jembe, alikuwepo Kalamoto mwenyewe pia kama host, alikuwepo Dogo Richi from Kaya Records huko Milimani, alikuwepo Papa Agiza, yule jamaa Masizo yule kama ushamjua, alikuwepo jamaa anaitwa Lilmize, Chibo D, wasanii walikuwa wengi.
Oh, okay.
Wasanii walikuwa, naongelea kama kuna time Suna alipandisha msanii jukwani pale yule wa
Oh, kuna wale wasanii walifanya curtain raising. Kuna yule mmoja alirap wa kwanza anaitwa Wakville Nyangumi.
Naam. Yule mkali vibaya.
Yeah, ni rapper kutoka Portuguese.
Rapper from Portuguese.
Yeah. Anajiintroduce hivyo kama ulisikiza.
Okay. Yeah, ilikuwa fiti sana. Alafu kuna moment Suna alipandisha jukwani ule msanii wa ana rap Kimijikenda.
Yule wa pili.
Anaitwaga Nele Wani, unaona? Anaitwa Mjukuu wa Kayafungo. Huyo jamaa pia ni kati ya wasanii ambao walikuwa pale. Yaani wasanii walikuwepo. Lakini vile ambavyo vilikuwa tunafanya tuongeleshe ni kwamba nataka tuchambue vile vitu ambavyo zile moment. Vile ambavyo vilifanyika. First of all, nilipenda mpangilio wa from the stage, reception ya watu vile walipokelewa. Au unajua vitu kama unajua mtu akipokelewa pale kwa geti pale, unaonyeshwa kwamba kuna wale maasha kama wale wa kanisani wale.
Kulikuwa na ushers kweli jana?
Oh, walikuwa.
Mimi nilipita kwa fence, so
Sasa wewe, kwani uliingia na uliingia, ngoja, ulikuja vipi? Uliingia vipi?
si niliingia kwa gate nikapenya penya and nikajipata nimekaa.
Ulikuwa na nani?
Si nilikuwa peke yangu.
Anyway, probably ni mimi sikutaka kwenda the long way, nilipitia huku nyuma nyuma.
Ulikuwa peke yako.
But yeah, niliona ushers wamekaa pale wakikaribisha watu.
Yeah, walikuwa pale, waelekezo walikuwa pale, walikaribisha watu, naambiwa enda hivi, kaa pale, hapa ndo kuna nini. Nilipenda ile mpangilio wa viti. Last time kulikuwa na ile kwamba maybe viti vilikuwa tu, jamaa show stage ndio ile huku ni, lakini jana niliona paka kuna VIP kama uliona chairs, eh?
Yeah, niliona vipi, but I feel like unajua ile first edition, kila kitu ikianza mwanzo wake lazima kuwe na zile changamoto.
Naam. Sure.
Probably pia marketing haikukua, like marketing hawakufanya in a huge way, so probably turnout ndo maana ilikuwa low. And this time probably watu waliona na pia wawekezaji wengine wakaona, "Oh, so it's something huge, pia sisi tunaweza invest in it."
Sure.
Ndo maana kukakuwa na hii big change, viti VIP, regular on this other side, hata kama ilikuwa bure, like at least tunaweza kudistinguish nani ni nani.
Yeah. Sure.
Yeah.
Na afu unajua pia kitu kingine ni ile watu waliohudhuria pale. Wale watu ni tu mbali na wasanii. Naongelea kulikuwa na stakeholders wengi sana. Kulikuwa na watu wa the task force ya Creative Board ambayo ilitengenezwa juzi na ambayo nadhani inakuwa fund na county government ya Mombasa. Big up sana kwa gavana wetu, sio bwana Swamad Sharif Nasri.
Yeah, pia niliona mmoja wao Daudi Anguka, nilimuona pale kwa akiwemo miongoni mwa watu.
Eh bwana. Ya ndo hao task force sasa hao, unaona? Yeah. So Daudi Anguka alikuwa pale, tunaongelea Civilizer alikuwa, anaongelea nani mwingine, DJ Lenium alikuwa, wale ni baadhi DJ Lenium, naongelea Anguka na Kalamoto ni baadhi ya wale watu ambao wako kwenye ile board ya Creative Board ambao ni the task force. Kwa sababu kuna watu kama saba hivi kama sijakosea.
I think ni sita.
Si saba, ni sita ama saba. Mimi nashuku kama ni saba hivi. Okay, tuta confirm lakini nadhani kama saba hivi unaona. Lakini pale nimeona watu kuja kamunga mkono, kina Anguka kuja kamunga mkono. Mbali na hao medias zilikuwa radios kama zote bwana.
For the first time, like the media fraternity ili turn up place moja kwa wingi for a common goal.
Bwana. Imagine, naona. So naongelea Msena, acha tuwape tu credit zao. Msenangu FM walikuwa represented by kina Mtubei kama uliona, kuna kina watu wa Milimani kule, naongelea Radio Kaya, watu wa kina Brenda yule anaitwa Wefra, Captain Louis Mwambego, wale ni watu ambao walikuwa wanakilisha Radio Kaya. Naongelea Baraka FM pale, nadhani kulikuwa na Tisha mwenyewe alikuwa, kuna ile kuna bwana anaitwa sijui Samuel Kalama, huyo pia alikuwa, walikuwa wanakilisha Baraka FM. Kuna watu wa Swahili Pot walikuwa na Swahili Pot sema siwajui vizuri majina zao.
CJ alikuwa, kulikuwa na CJ Cardiac Poet pia kwa Swahili Poet.
Oh yeah, watu wako nawajua vizuri, vizuri na wana Swahili Pot iliwakilishwa vyema. Naongelea wanangu wa Muredi walikuwa pia, naongelea Yuge Bwizi, Yuge Bwizi, lakini jana Yuge alikuwa busy sana.
Yeah, Yuge
Busy.
alikuwa busy kule anakimbizana na mic.
Ulicheki sikumuona, by the way mimi sikumuona Yuge Bwizi jana.
Mi nilipatana na yeye ako busy sitting.
Lakini niliambiwa hayuko. Sitting room.
Like alikuwa sitting busy busy na microphone.
Oh, alikuwa anafanya vitu zake eh.
Yeah.
Bora sawa. So imagine ni kitu ambacho yani kilikuwa big sana. Na ndani kwenye kuperform ni performance nilipenda mpangilio wa Yesu alianza. Afu akaenda seti ya kwanza, afu aka change nguo arudi seti ya pili.
Yeah, kwanza like it's a live performance and then kuna experience, you go change into a second outfit and come and then outfit ya kwanza ambayo alianza nayo like ya kiasili.
Naam. Ulicheki eh? Na zile ngoma zake mwanzo mwanzo walivyoongelea moment ya kumwenzi marehemu Ali B. Haiwe mama haiwe kazi sijui kazi wanchenga chenga hayo hizo ngoma. So lazima alikuwa amevaa zile nguo ndio ziendane na zikila na lenyewe. Na kweli ilipigwa.
Like Then I feel like hiyo venye alikuwa, like it was so strategic hiyo the first wimbo alianza nayo, because the moment alianza hiyo wimbo, audience yote ilikimbia stage.
Ulicheki eh?
Yeah.
Watu walikuwa wamekaa by the way, lakini alivyoanza tu watu yani watu wenyewe tayari kwenye stage kuonyesha kwamba wanamuonyesha love yule msanii uziwe.
Watu.
Alafu pia kitu kingine pia to big up the band inaitwa Pinto Band.
Pinto the Band.
Hey! Wale watu bana ni wakali.
Yeah, kwanza like the yule dame, like
The anaitwa vocalist, yeah?
vocalist ni backup, I don't know anaitwa nani, but like she's a great performer.
The vocalist. Yeah, kwa vizuri.
Anaimba, at the same time she can still dance. Unajua kuna watu wengine mtu ataimba but they're still just, you're not entertaining your audience.
Yeah. Naam.
Like anaweza kuincorporate the singing and entertainment, just a performer.
Yeah.
She was amazing.
Alifanya kazi fit na yule jamaa. By the way, unajua the drumist, ama ni the drumist anaitwa jina lake liko limetoka, lakini anakuwa ni brother yake Frank D, yule msanii wa dancehall Mombasa.
Drumist.
Watu hawawezi amini, but ni brother yake tumbo moja yule mchizi. Yule jamaa anapiga drum bwana. Ha! Yule mchizi anapiga drum wako vizuri sana, big up sana kwake. Bwana, maana mambo yalikuwa mengi sana. Alafu pia tukiangalia, ningependa tuzungumzie the mzima, tumezungumzia hata yake ilikuwa fiti, ilikuwa fiti. Nadhani ile kuchange afu kurudi ndo akaingia na za kisasa, kwa sababu alianza na zile ngoma za slow slow za kitambo kitambo, mara machakacha ndani yake. Afu ndo akaenda akachange, akaja na kina ngoma itambae.
And the thing is, hata ile during your transition ya kuchange from this traditional attire to this other attire, like you didn't feel the emptiness of the stage.
Naam. Imagine.
Like the band was just, ilikuwa an amazing backup.
Yaani huwezi jua kama ati Susu ameenda kuchange.
Yeah.
No, yani kile kitu kinaendelea tu nywe. Alafu watu walikuwa na hype pia wako vizuri, the hype man stage. Naongelea Salim. Alikuwa anafanya kazi fiti sana. Okay, leo tu tumepiga radio, lakini hatuna radio ni sijataja na ndio wewe hapa. One FM walikuwa represented sana na mwanangu Gates Mgenge. Big up sana. Tulikuwa live by the way pale Pwani FM, tuliwaki nakusaje kumtaja sasa, mwanangu alikuwa anawakilisha. Alafu baadaye unajua kama kuna moment uliona Kidis, Gates na Papa walikuwa hapa kando kidogo ya DJ hapo. Wana dance, yani every siku wanafanya maajabu pale stage, wao huko kando pia wanafanya vitu vyao, unaona. Hizo moments kwani
Wameacha Gen Z kule mbele and then Wakongo wako huku.
Wakongwe wako tu kando wanafanya vitu vyao, energy.
Energy levels.
Unaona, energy level. So yani nadhani pia yani itakuwa ni kitu kubwa kwa Mombasa ama Mombasa industry ama pwani kwa ujumla kucopy hizi steps, eh? Kwa sababu ni kitu ambacho sio rahisi kufanyika. Msanii aenda akasupport msanii mwenzake. So kuna hizo kwamba mimi sijalipwa, mimi sijaitwa
Na mara ngapi wasanii huku Coast utapata msanii ako na event, but mashabiki wasanii wenzako will not turn up.
mazee. Lakini jana ilikuwa amazing sana kwa sababu tuliona the turn up ilikuwa fiti zaidi. Watu walijitokeza na wana show love kabisa. Na pia the fact that Susumila aliwatambua. Unaona, aliwataja majina kwa stage kwamba okay, mtu fulani nimekuona, big up sana, mtu fulani ABCD hivyo. Ilikuwa fiti sana. Nadhani kitu kingine pia last time kitu ambacho kilifanyika ni kwa Eko pale, nini haikufanyika? Kwa Eko, Kwa Eko nadhani kwa Eko kuna kitu kingine nimesahau kwa Eko. Kwa Eko ilifanyika tu fiti. Sema tu Eko pia alijaribu.
Ilikuwa ile first experience, so lazima.
Ingekuwa tu hakuna watu wengi, vitu kama hivyo. Alafu pia tusisahau kwamba Susumila nadhani sio mara ya kwanza kuperform na band. So uzoefu anao. Mtu ameshapiga magigi mengi na naongelea hata kampuni ya Safaricom ile inaitwa Sambaza, inaitwa ile inaitwa sijui kuna hiyo show ilikuwa sijui inaitwa ya Safaricom, ilikuwa Susumila akipiga sana mashow na hizo maband. So si ati ilikuwa kitu kigeni kwake. No, watu walikuwa wana expect afanye more and more. So sasa kitu kimebaki nadhani tunaangalia what next, eh?
Yeah, what next?
Na ni next artist anaweza kuwa nani na show itakuwaje?
Yeah. Nini wafanye tofauti na hivi?
Unaona kitu kama hicho. By the way, pia nadhani kwenye comment section pale watu wanaweza kutuambia tu maybe ama wa guess ni artist mgani wangetaka next wamuone on stage, unaona? So maybe vitu kama vile tungetamani vionekane pale. Kwa sababu jana pia nikiwa backstage pale kuna mtu alikuwa ananiambia, Tizo, unaona kama hii show Kalamoto angekuwa haiki tu msanii mmoja.
Actually, yeah, angekuwa like aiki, like kunaweza kuwa na ile like main artist, but kuna wale wengine like wana perform before you perform, nini nini, and then probably wanaweza pea like upcoming artist a platform to come and showcase what they can do.
Naam.
Juu sasa kama like ni one artist, watakuwa like, "Ah, okay, ni sawa, ni one artist," but sasa hawa wengine, what happens to them? And I feel like as the organizers of the event, wa kwanza alikuwa Echo 254 and then sahii Susumila, so maybe probably wanaweza kuwa wakichanganya msanii mkubwa, wanapea pia upcoming a chance, probably maybe akuwe the main artist of the show.
Naam. Naam. Sure. Actually ningeongea na Kalamoto asubuhi, alikuwa ameniambia kwamba ile atakuwa anacheza na hizo vile unasema. Kama amechukua artist upcoming sahi, kama mwenye maybe sahi kwa Limelight, kama vile ni Eko akianza, sasa amechukua legend. So atakuwa na mix mix hivi. So nadhani ukifuata huu mkondo you can guess who is next. Kulingana na statement yake kwamba atakuwa anachanganya mkubwa, mdogo, maybe anajulikana sana, mwingine hajulikani, yani at least vitu kama hivyo. So mimi naweza guess labda maybe kama atachukua mkongwe tena, maybe Nyota Ndogo. Kama atachukua mkongwe tena. Na kama ni wa kizazi kipya, aidha Masauti, Kelechi, Dogorichi au mmoja akosekana Madazla.
Sasa unajua tukiachana na kina Dazlah, kina Dogo Richie, Coast Region kuna like so many great artists, but sasa tuwaite underground Artists.
Naam. Sure. Hapa ni ukisema hiyo word inakaa ina sound vibaya.
Okay, tuwaseme upcoming, like wako na talent but bado hawajachipuka vile, like bado hawajatokea huku sana.
Naam.
Like probably pia ndo tuweze kukuza sanaa na vipaji, let's look for those people wenye wako kule ndani, wako na kipawa but hawana platform ya kushowcase what they have.
Sure. Kushowcase uko vizuri, uko vizuri, uko vizuri. Lazima tuangalie vipaji vipya bwana, usio bwana. Lakini nadhani pia kupeana ni si unajua kulikuwa na curtain raisers umesema pale walikuwa perform.
Yeah, kulikuwa na wale curtain raisers, but look at the time yenye walipewa. It's just a minute, 2 minutes.
Oh, so you are concerned kwamba pia wao yani kama wao ndo main kwa hizo show, si kwamba ati wame
Sometimes like kama third episode, acha pia wakuwe main ndo like hawa wakongwe, kuna time itafika watapumzika. So let's nurture these young ones ndo waweze kutake over when these others rest.
Au sio bwana?
Yeah.
Na vile vile pia nadhani uliona actors pale?
Kulikuwa na actors wengi.
Si umeona hawakupewa recognition?
Like kulikuwa na wao, kulikuwa na like watu wa Jukwaa Art, Masufuria was there.
Oh, masufuria, oh.
Masufuria alikuwa pale, like kulikuwa na poets pia walikuwa pale. Nate, kulikuwa na Baba, I don't know kama unajua Baba Zora. Baba Zora pia is an artist.
Baba Zora.
Yeah, he's an upcoming artist in the Coast region pia, like a great artist. Nate is a poet, an artist. Like Cardiac pia is a poet, an amazing, like kulikuwa na wengi kule.
Yeah. Oh, wow. So yani in short basi to expect more and more and more, au sio bwana? Kwa sababu nadhani sisi yetu ni macho, lakini pia yani tuwape tu maua wale watu ambao walihusika, wale ambao walisababisha ile hali ama ile tamasha kufanyika jana.
Ikafanyika.
By the way, pia tumbona tusijipe maua, pia si jana tulikuwa represented, eh?
Yeah, tulikuwa pale na ndio maana tuko hapa kama hukuweza kufika, that is why tuko hapa kwa ajili yako.
Tulikuwepo jana bwana. By the way, unaweza guess wale watu walikuwa kama ngapi?
Watu wenye walifika pale, like the turnout was, wale watu walikuwa zaidi ya 100.
Ile tano, eh. Ah, 100 kidogo na hata si zaidi ya 100, sema zaidi ya 300.
Walikuwa zaidi 300 but walikuwa zaidi ya 100.
300 wafika. Ni wengi ama ni kidogo?
300 ni wengi, but walikuwa zaidi.
Unajua mimi sijui wani watoto wa tunakaaje? Ni kidogo, ni wengi sana. Wewe, hii room yangu inaingia. Oh, ni studio si room. Oh.
But then another thing I feel like about the venue, like unajua watu kule wamezoea, like kwanza ilikuwa on a weekend, so watu wana expect show iende mpaka asubuhi.
Yeah, sure.
So I don't know ni nini wanaweza fanya about that.
Manze.
Probably waseme this time this week tuko hii venue and then next time probably another venue watu wanaweza kesha, because uliona after amemaliza kuperform watu bado wamekaa, people do not want to leave.
Manze. Bwana, afu unajua nadhani maybe unajua ile ni shule. Ile ni shule, si ile si club. Unless kuwe na inaitwaje freshers night. Ndo watu waende wakesha. Lakini nadhani pia nawaelewa kwamba kukesha pale watu kidogo inakuwa ngumu. Mi nadhani labda in future maybe kutakuwa na ile event inaweza sifanyike pale. Kwa sababu itakuwa kubwa ile kitu. Itafika time itakuwa pale patoshi.
Yeah, like itablow.
Unaona? Watu wataizoea.
And then pia like kama wanaweza amua kuinfuse other talents, unajua like ikuwe like a whole experience tukuje from 10, like kuna activities za kids and then jioni like the parents can like itakuwa like an amazing thing because I don't know. I don't know.
Hiyo ni idea yako, usijali.
I don't know. I don't know.
Utaziona tu, kala mtu mambo yote atayaona tu.
I don't know.
So yani ombi lako ni kwamba maybe kuna hizo other talent, eh?
Like since it's an experience, acha tukuje and we get like, let's experience so many things, explore.
Yeah, sure. Kama ma acrobat wawe pale, kama ni actors wawe hapo.
Yeah.
Bwana, vitu mingi yani vinafaa kufanyika pale. Bwana, sasa let's hope kwamba in future mambo yatafanyika yafanyike, lakini ya jana was awesome, sio?
Yeah, yesterday was awesome, fantastic.
Ilikuwa fiti sana. So cha kufanya ni watu tu wazidi kutufuatilia kwenye social media zetu kama kawaida. Bwana, mimi nimesemaje? Kila na sisi tuko first edition tulikuwa, second tuko.
Third.
Tukijaliwa hivyo tunaenda. Tunajua siku hizi maisha yanabadilika sana. So unaweza omba leo hapa, kesho nasikia mtu ameenda, amehamishwa, amepelekwa nini? Yuko kwenye helicopter anapelekwa nchi zingine, unajua vitu kama hizo. So lazima pia tunajiombea tu mema kwamba in future mambo yatakuwa makubwa zaidi. But all in all, Burudani experience jana ilikuwa amazing sana.
Yeah.
Ilikuwa fiti sana. Na nadhani pia kitu kingine, viongozi hawakuwa wote.
Yeah.
Viongozi hawakuwa, lakini umesikia mpaka kulikuwa na MCA wa Kilifi. Nadhani pia nasikia MCA alisomea lugha hapo.
Zidi MCA ama ni nadhani MCA alikuwa na ama ni MCA wa Kilifi, alisomea lugha kwa hiyo shule.
Ilikuwa MCA ama ni MP? But kuna kiongozi wa Kilifi.
Kuna kiongozi pia wa Kilifi walikuwa. So kuna watu ambao ni walikuwa pale, walikuwa wana represent. Wanajua wazi kwamba wanatambua ile place na ile kitu ni tofauti na the other time. So nadhani kufikia hapo la ziada kweli mimi sina la ziada. Ama la ziada cha kuongezea?
Unajua probably wanashangaa like it's the coast artist mwenye anakuja. No. Si organizer alisema you may be in Kilifi, Taita. Like this is a chance for you to grow.
Ile si kwamba ati ni msanii wa huku peke yake ndo anapewa, kwa sababu ukiangalia hata Susumila, kwa Susumila ni wa Susumila tena hata sasa hii Susumila sana basic Kilifi sana, lakini mbona anakuja mablaze hiyo stage ya Mombasa huku.
Kilifi.
So yani niseme tu by the way, tusiwekane ile mipaka kwamba hii show ni ya ABCD, show ni ya una, hapana, tusiwekane hizo. Unaona watu wa tu, yani in short hapa tutaka tutengeze ule umoja, tuamshe the, kwa sababu kulingana na vile kana mtu anasema the idea ya Burudani Experience ni ku bring back hiyo showbiz, ku bring back ule umoja, ku bring back ile kwamba yani kuna ile kwamba msanii na msanii haongei, haongeleshani, no, yani hiyo hate kama nini iishe, kuwe tuna umoja.
Yeah.
Hiyo ndio the whole idea ya Burudani Experience. Na iwe yani mimi naweza work na wewe, Susumila naweza work na mtu fulani, yani tuwe na huo umoja, unajua, alafu mambo yaende, kushare ideas pia in general inakuwa fiti zaidi.
Kabisa.
So kutoka kwetu la ziada nini tumesahau kutoka na jana?
Ah, sina. Ah, tumesahau nini?
Hakuna. Maana mapokezi tushaongelea, mavazi Susumila stage tushaongelea bwana, mapokezi kile tushafanya, bwana Kalamoto bwana tushamaliza. Hakuna cha ziada hapa eh?
Tushamaliza.
Hebu tupe social media handles zetu tukiondoka,
Oh, you can, mimi unaweza nipata kwenye mitandao yangu ya kijamii at Kate Kami on YouTube, Kate Mukami _ on Instagram, and Kate Kami on TikTok.
au sio bwana? Tizo wa leo Instagram ya kwangu, Tizo wa leo Facebook ya kwangu, Tizo the presenter page, alafu na Tizo Media YouTube na Tizo Media TikTok. Big up sana mwanangu nyuma ya kamera, King Gates Photography anafanya kazi fiti sana mwanetu huyo, msupportini pale IG ya kwake by the way. Unaona?
Ukimsupport ataenda mbali.
Yule jamaa mkimsupport ataenda mbali sana. Msupportini kwenye IG ya kwake, anapiga mapicha makali makali, ma wedding, ma birthday. Hiyo hayo ndo mambo yake, au sio bwana?
Yeah, it's Valentine's. Mpe kazi.
Yeah, mtu ampe kazi tu, anafanya kazi fiti sana, au sio? Na hata hapa pia mapicha picha baadaye lazima yapigwe, au sio? Oi, Tizo Media. It's Kate Kami.
Yeah, see you on the next one.
Sisi tume log out, au sio?
Yeah.
Yeah.